Jina naitwa Mzee Maulid Rashid Kambuga, mwenyekiti wa kanda Taasisi ya Umoja wa Amani Tanzania. Sikumbuki tarehe, ilikuwa nadhani kati ya tarehe tulizokwenda kwa mkuu wa wilaya kwa kujitambulisha. Kwa kweli tulizungumza mambo mengi sana na mkuu wa wilaya aliyafurahia na alifurahia taasisi hii na akaomba tufanye kazi ya kusaidia kwa kutoa elimu kama ilivyo taratibu za taasisi, kutoa elimu ya amani katika jamii. Kwa utaratibu, baada ya kupata maelekezo hayo kutoka kwa mkuu wa wilaya, tumekuja na tumeandika barua kwa mkurugenzi kumfahamisha kwamba tuko tayari kufanya kazi katika wilaya ya Bukoba Manispaa kuanzia na kata ya Kibeta, tunakuja Kashai, Kahororo. Kwa ujumla tunahitaji tufanye kwa wilaya nzima ya Bukoba Manispaa na Bukoba vijijini. Lakini kwa kuwa sisi tunazunguka mkoa mzima na kanda kwa ujumla, tuanze na mkoa wa Kagera, kwa maana ya kwamba tutazungukia kanda zote kwa kutoa wilaya zote kwa kutoa elimu ya amani. Lakini kwa kuwa tumeanzia na kata ya Kibeta kwa sababu kwanza imepata matukio kama hayo, tunakuja kata ya Kashai imebainika na matukio kama hayo ya mauaji na ukatili wa kijinsia. Tunakwenda kata ya Kahororo na yenyewe imebainika na masuala ya mauaji na ukatili wa kijinsia. Lakini baada ya kumaliza kuzunguka katika masuala ya kata zote hizo, tutakuwa tayari kufanya utaratibu wa kuzungukia mkoa mzima kwa maana ya wilaya zote. Ndiyo kazi tunayoifanya na tunayotarajia kufanya tayari, kwa sababu tumeshakuwa na kibali cha mkurugenzi na baadhi ya wakurugenzi wengine wa Bukoba vijijini nao tayari tumesharidhiana nao kwa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo tunatarajia baada ya wiki hii tufanye kazi hiyo kwa maandalizi ya kuzungukia maeneo tutakayoyapanga kwenye ratiba yetu. Tutazungukia kwanza maeneo ya Bukoba Manispaa. Baada ya kumaliza tunakwenda maeneo ya Bukoba vijijini, kwa sababu huwa ndizo maeneo yote tunayoyazungukia. Na baada ya kutoka Bukoba vijijini tuna kanda ya tunataka kwenda Biharamulo, wilaya ya Biharamulo, tunataka kwenda wilaya ya Ngara, tunataka kwenda wilaya ya Kyerwa. Bahati nzuri kote huko kuna viongozi wa taasisi ya Umoja wa Amani ambao tumeshawapanga na wameshaandaa mipango yote. Nashukuru Mungu kwamba viongozi wote wa wilaya kuanzia mkuu wa wilaya, ma OCD wote wanatuunga mkono, tuko pamoja katika shughuli hizo, na tumefanya shughuli nyingi sana ambazo tumeshirikiana na uongozi wa serikali ya mkuu wa wilaya, OCD na watendaji wote. Tumekuwa pamoja katika masuala haya ya kutoa elimu ya amani, na tunabainisha baadhi ya viashiria vya uvunjifu wa amani, tunavifikisha mahala panapohusika, wanavifanyia kazi.